Jina la Mungu na maana yake, au unaweza kusema majina ya Mungu na maana zake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaenda kujifunza jina la Mungu na maana yake, maana Mungu ana majina mengi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu ana majina mengi. Sasa inabidi tuyajue hayo majina ya Mungu na maana yake. Kwa maana mwingine anaweza akajiita hivi, mwingine anaweza akajiita hivi, lakini kumbe ni maneno ya Mungu au ni majina ya Mungu tofauti tofauti. Sasa Mungu ana majina tofauti tofauti, amejitokeza katika nyakati tofauti tofauti. Nyakati za shida aliitwa jina hili, nyakati alipoponya aliitwa jina hili, nyakati alipoleta amani aliitwa jina hili. Sasa Mungu ana majina tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nadhani ninyi wenyewe mnaweza mkawa mashahidi kwamba ukikutana na mtu ambaye ulisoma naye shule ya msingi akakuita jina lako la utani la shule ya msingi, hata kama ulikuwa umesonga mbele, umeconcentrate kiasi gani unasonga mbele, akikuita tu lile jina, ukilisikia tu lazima utageuka nyuma, utasema hili jina sijawahi lisikia, nina muda. Ni nani huyu ambaye ameniita? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tu utashtuka, utaangalia, utasema aha, kumbe ni yule. Na majina yetu mengi ambayo yalikuwa ni ya utani ni ya shule ya msingi. Sekondari kulikuwa hamna majina mengi ya utani. Shule ya msingi.
Amen.
Ngine tulikuwa tunavaa suruali zimechanika, tunatembea peku nini. Sasa kuna yale majina ambayo yalikuwa tupa tupa ya utani utani. Lile jina akishakwambia tu unakumbuka kwamba huyu mtu najua atakuwa alisoma Katandala, yaani nina uhakika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine kabisa anakuwa na uhakika kabisa, huyu amesoma Jangwani huyu. Amekuta jina lako la utani, huyu amesoma Jangwani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa hata Mungu na yeye, ili tujue kuna siri katika majina. Kwa kuna jina ambalo ukiwa katika shida, ukiwa katika dhiki, ukimuita anakuitikia kwa haraka. Kwa sababu gani? Anajua huyu ananijua vizuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wengine wanamjua tu kwamba ni Mungu tu. Ni Mungu tu. Lakini sasa sawa ni Mungu. Lakini sasa kuna majina yale ambayo ukiwa katika shida, ukiwa katika dhiki, ukimuita anaitika kwa haraka. Kwa sababu gani? Kuna mahali unakuwa umemgusa kwamba huyu mwanangu ananijua vizuri. Huyu anajua utendaji kazi wangu. Kwa hiyo ukimuita anaitika kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tutajifunza majina ni mengi sana. Majina yapo kama 20 na kuendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tutajifunza baadhi. Lakini majina ni mengi sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani kuna wakati unaweza ukawa hata hausali. Yaani hata uombe, lakini unakuwa umeshika hichi kitabu unatamka tu yale majina, unatamka tu yale majina. Hapo hapo unaita uponyaji, hapo hapo unaita nguvu, hapo hapo unaita ulinzi, hapo hapo unaita imani. Yaani unaviita vyote kwa wakati huo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unachanganya, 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 unakuja kukuta kuna wakati unaanza kujaa, unaanza kujaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Maana alisema aliye na kiu na aje kwangu apate kunywa maji.
Amen.
Kwa kama una kiu utakunywa maji, ila kama huna kiu huwezi kunywa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la kwanza anaitwa Elohim. Jina la kwanza la Mungu anaitwa Elohim. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anaitwa Elohim. Maana ya Elohim ni Mungu mwenye nguvu. Elohim, Mungu mwenye nguvu.
Amen.
Kwa hiyo unaweza ukawa katika namna ambayo ulikuwa unataka kushinda, ulikuwa unataka kupigana na watesi, ukamuita Elohim na kuita Elohim, shuka mahali hapa. Kwa maana ninakuita Mungu mwenye nguvu, shuka mahali hapa ukapate kutenda kazi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunamuita nani? Elohim. Kwa hiyo ukimuita Elohim ni Mungu mwenye nini? Mungu mwenye nguvu. Kwa Mungu mwenye nguvu, shuka mahali hapa. Mungu mwenye nguvu, njoo utende kazi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo tunapata katika kitabu cha Mwanzo 1:1.
Amen.
Mwanzo mstari wa kwanza, Mwanzo 1 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mwenye mamlaka ya kuumba ni Mungu.
Amen.
Mwenye nguvu ya kuumba ni Mungu.
Amen.
Mungu ndo ana nguvu. Ndio maana anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwa uweza wake, kwa nguvu zake aliumba mbingu na nchi. Kwa hiyo kumbe Mungu tunakuja kukuta kwamba Mungu ni mwenye nguvu. Kama ni Mungu ni mwenye nguvu, ndio jina lake anaitwa Elohim. Kwa hiyo ukisema Elohim ni Mungu mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu chenye nguvu ambacho kinaweza kikaumba kitu kingine ile isipokuwa yule mwenye nguvu. Ndio maana Yohana anasema hivi, wenye nguvu ndio watakaoteka ufalme wa Mungu. Ile nguvu ndio inateka kitu. Ile nguvu ndio inasababisha kitu. Ile nguvu ndio inatoa mamlaka katika kitu. Kwa hiyo tunasema hivi, ngome hupigana na ngome. Ngome yenye nguvu inapigana na ngome yenye nguvu. Ila kama ngome haina nguvu haiwezi kupigana na ngome nyingine.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamuita Elohim, tunamuita Mungu mwenye nguvu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hapo mwanzo yeye ndiye aliyeziumba mbingu na nchi. Pasipo yeye hakukutokea chochote. Yaani pasipo yeye tusingekuwepo sisi. Kwa hiyo sisi kuumbwa kwetu sisi ni kwa sababu Mungu yeye ndiye mwenye nguvu. Mungu yeye ndiye mwenye mamlaka. Kumbe pasipo yeye hatuwezi kufanyika sisi. Pasipo yeye hatuwezi kupata uzima. Pasipo yeye hatuwezi kupata afya. Kwa hiyo tunamtegemea Mungu sana ili aweze kutenda. Anaitwa Elohim.
Amen.
Mungu mwenye nguvu.
Amen.
Ukiwa unasali lazima unaita majina tofauti tofauti. Elohim, Mungu mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Mstari wa hiyo hiyo Mwanzo 1 mstari wa 26 mpaka 28. Tunaona namna ambavyo alimuumba mwanadamu. Hiyo hiyo Mwanzo 1:26 mpaka 28. Neno la Mungu linasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na mkaitiishe, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kitambaacho juu ya nchi.
Amen.
Yaani mwenye mamlaka, Mungu aliyekuwa na nguvu ndo anatoa mamlaka sasa kwa wanadamu ambao wanaishi katika dunia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani hauwezi ukapewa mamlaka, yaani hauwezi ukawa na mamlaka pasipo kupewa mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani ndio maana kwa Tanzania sisi tunaweza tukasema wale nini wanaitwa TRA kwamba wale ni mamlaka ya mapato Tanzania. Wale wana mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wale ndio wana mamlaka kufungia biashara. Usipolipa wale wanafunga biashara kwa sababu gani? Wana mamlaka. Kwa hiyo ukiondoa ile mamlaka unasema wana nguvu ya kukuondoa wewe katika hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposema Mungu ni Elohim, ni Mungu mwenye nguvu. Ana uwezo wa kuondoa chochote na ana uwezo wa kuumba chochote. Ana uwezo wa kuondoa na ana uwezo wa kurejesha. Anaitwa nani? Elohim.
Amen.
Mungu mwenye nguvu. Ndio maana akasema tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu. Mimi ni mfano wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mimi ni mfano wa Mungu. Wewe ni mfano wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tusije kudanganyana kwamba Mungu ni mweupe, hapana. Mungu hana rangi. Na hata aliyemuona Mungu na akaishi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu alituumba kwa mfano wake. Mimi ni mfano wa Mungu. Wewe ni mfano wa Mungu. Ndio maana anasema kwa mfano wake akamuumba mwanamke na mwanaume.
Amen.
Kwa mamlaka yake alimuumba mwanamke na mwanaume.
Amen.
Kwa nguvu zake alimuumba mwanamke na mwanaume. Sasa kwa zile zile nguvu zake akasema wakatawale.
Amen.
Kila kitambaacho katawaleni. Kwa sababu gani? Mamlaka imetoka kwa Mungu.
Amen.
Alikuwepo. Ndio maana nasema hivi, yeye hakuumbwa ila aliumba. Yaani kabla hata misingi ya dunia haijakuwepo, yeye alikuwepo.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana tunasema ni niko ambaye niko.
Amen.
Yaani ni Mungu wa milele. Utawala wake ni wa milele, haujawahi chuja. Ndio maana nasema wanadamu watapita, vitu vitapita, lakini atadumu milele pale pale.
Amen.
Hawezi kuondoka. Kwa sababu gani? Ni Mungu mwenye nguvu ambaye jina lake ni Elohim.
Amen.
Mungu mwenye nguvu. Ukiwa katika shida, ukiwa katika ziki, mwite Elohim.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yeye ndo aliye na mamlaka, yeye ndo aliye na nguvu. Yaani pasipo yeye hatuwezi kutokea chochote. Yaani akikiruhusu kitu, ujue yeye ana kusudi lake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani hatuwezi, kuna nyakati tulikuwa tunaweza tukadharau majaribu au tunaweza tukadharau ziki. Lakini kumbe katika zile ziki mwenye mamlaka kaziamuru ili katika zile ziki aniimarishe.
Amen.
Kuna mahali nimelega. Sasa pale ambapo nilikuwa nimelega, mwenye mamlaka akisharuhusu, yeye anajua kuna mahali nitaenda kumuimarisha, kwa sababu mimi si ndio Mungu mwenye nguvu, kwa sababu mimi si ndio Mungu mwenye mamlaka. Kwa hiyo yale mamlaka yake ndio anasema ache hili jambo litokee, ili udhihirisho wangu uonekane.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Paulo anasema hivi, najua kuziliwa, najua ziki, najua shida, najua adha, najua matusi, kila kitu anakijua.
Amen.
Yaani kwa yeye katika kumtumikia Mungu hakuna kilicho kigeni. Yaani kwa akifika kudharauliwa anajua hii ni dharau, hapa anadharaulika. Anajua. Kwenye kunyimwa chakula anajua kabisa hapa nanyimwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema haya yote nayajua. Kwa sababu gani? Mwenye mamlaka aliweka.
Amen.
Ni ponde ponde vile unavyoweza.
Amen.
Nifinyange vile unavyoweza. Alimwambia Yeremia, nyie ni udongo tu na mimi ndo mfinyanzi.
Amen.
Kwa hiyo na uwezo wa kubongonyoa chungu vile.